Wa Jumuiya ya Wazazi Mkoa wa Dar es Salaam, jumuiya katika jumuiya tatu za Chama cha Mapinduzi. Jumuiya ya wazazi inadili na elimu, afya, malezi pamoja na uchumi. Na siku ya leo tumekutana Karimjee baada ya Jumuiya ya Wazazi Mkoa wa Dar es Salaam kukamilisha safu yake ya kamati ya wajumbe, kamati ya utekelezaji, lakini pia kufanya baraza, lakini pia tulipitisha mpango kazi wetu wa miaka 5 katika baraza letu la mkoa wa Dar es Salaam. Na kikanuni, mwenyekiti na kamati ya utekelezaji wanateua kamati ndogo ndogo, kamati ambazo zitawasaidia kamati yake ya utekelezaji katika kuendesha shughuli zake za ndani ya mkoa. Kwa kamati hizi ndogo ndogo tumezigawa katika maeneo sita. Kamati ya miradi, uchumi na maendeleo, hii tunaendelea katika sera ya siasa na uchumi. Kwa kutoka sera siasa na uchumi, lazima tuwe na miradi ambayo iko katika hali sahihi na tutafanya kazi katika miradi ambayo jumuiya ya wazazi itaweza kubuni, kuisimamia, kuiongoza, kuhakikisha wanabadilisha hali ya wanajumuiya wake katika ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, lakini pia kufanya miradi ambayo itawapeleka jumuiya na Chama cha Mapinduzi moja kwa moja na wananchi katika kuongeza kipato chao. Hilo ni moja. Lakini pia kuna kamati ya utamaduni, michezo na mazingira. Kwa sababu tunadili na mazingira sio tu kupandaji miti, lakini tunaamini siasa ni mahusiano. Na katika kujenga mahusiano yetu lazima tuingie kwenye michezo. Kwa tutakuwa na timu za wazazi katika kata zetu, tutakuwa na mashindano ya michezo mbalimbali katika kata, katika ngazi ya wilaya, lakini pia katika ngazi ya mkoa.
Naitwa Sheikh Walid Alhadi Umar Kawambwa. Ni sheikh wa, yani kaimu sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, ambapo pia ni imamu mkuu wa msikiti wa Kichangani uliopo Magomeni, Dar es Salaam. Kikubwa kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uoni huu tuliokuwa nao, lakini sana namshukuru mwenyekiti wa kamati ya wazazi kwa uteuzi alionipa, kwa kuniona kwamba natosha kwenye kamati alionichagua na kuwa ni kiongozi kamati ambayo itakuwa inashughulikia elimu, afya na malezi. Ni jambo zuri na ni jambo ambalo lilikuwa ni fikra na ni ndoto zangu wakati wote. Kwa hakika sote sisi ni mashahidi, mmomonyoko wa maadili na malezi kwa ujumla ndiyo mwimbo wa taifa kwa hivi sasa. Hakuna nyumba au mji au mkoa au nchi iliyosalimika na mmomonyoko wa maadili. Kila siku tunaona vitu vipya vinakuja, na kwa masikitiko makubwa bado juhudi pamoja na zinazochukuliwa, lakini hazijafikia pale tunapokusudia. Kwa hiyo mimi namuomba Mwenyezi Mungu katika upande wa kamati niliochaguliwa anipe nguvu ya kuweza kulisimamia kwa kile ninachokiona, hususan nafasi yangu ni shekhe, na sehemu kubwa ya shekhe kama inavyosemwa huko ni kuwakataza watu mabaya na kuamrisha mema. Katika jumla hayo yote ndiyo tunapata jambo la maadili, malezi na elimu kwa ujumla wake. Kwa hiyo ni machache ambayo naweza kuyasema, na nyinyi pia watu wa habari muwe wadau wetu wazuri kutusaidia katika ile kazi ambayo kwamba tunakwenda kuifanya, kuwapa watu sasa mambo mazuri na badala yake tuondoke kuripoti ile mimonyoko. Sasa hivi imekuwa kitu cha kawaida, kila habari ukiifungua inayokulipua ni huyu kakatwa kichwa, huyu kamuua mumewe, huyu kamuua mkewe, yule kachomwa moto. Ndio vitu tunavyokwenda kupigana. Naomba sasa kamera zenu huko ziwe zinakiza, lakini zitumulikie sisi tunaotaka kuja kinyume na hayo ambayo kwamba yametugubika katika maisha yetu ya kila siku.
Naitwa Ismaili Sadiki Idi Mwalimu almaarufu Sumali. Sumali ambaye alikuwa mwanamuziki. Sumali ambaye yule alikuwa na mirasta mingi silokuwa na mwelekeo. Sumali yule ambaye alikuwa halali anakesha kwa ajili ya dunia. Ndio Sumali huyu anaozungumza hapa kama Ismail Sadiki Idi Mwalimu. Leo Mwenyezi Mungu ameleta kheri, nimepata teuzi katika kamati ya mkoa wa Dar es Salaam kuwa mmoja wa mjumbe katika kamati ya elimu, afya na malezi.
Kwa leo nimeteuliwa, alhamdulillahi rabbil alamin, na mimi nitakuwepo katika teuzi hiyo na viongozi wetu ambao wenyekiti wetu tumewekewa katika kamati. Kwa tutashughulikia hilo swala kwa mujibu wa vile inavyokuwa kwa utaalamu na taaluma. Sisi hatuna taaluma, ila Mungu ameleta kheri, mnanielewa. Kwa tumeishi huku na tumeishi huku, lakini yote ni maisha. Kwa tunaposema maisha bora, kwamba maisha bora sio kula mara 9 kwa siku. Malezi tunaosema malezi bora, basi malezi bora yanajulikana, ya kiimani, ya kidini, dini na dunia kwa umoja, kwa ujumla. Kwa nadhani nimeteuliwa katika kamati hiyo, na mimi mwenyewe nimeshukuru sana, kwa sababu inafika muda unahitaji kufanya jambo fulani, unakuwa unashindwa kutokana huna muongozo, huna katika sehemu ya kuamka wewe mwenyewe tu ufanye, kwa unakuwa unafikiriwa vingine. Ushafahamu? Lakini sasa ukishakuwa katika sehemu kama hizi, naamini atafanyika mengi na miongozo itapatikana mengi na ulezi utakuwa mkubwa, kwa sababu tunao pia viongozi wa kiimani wapo.